Wanadamu, mbio tunazozienda, tukumbukeni mauti yako mbele yetu. Imam Ali alituambia mauti yako karibu na mwanadamu zaidi ya hizi kope zake zinavyopepesa. Yaani kuna uwezekano mtu akipepesa moja isifunguke tena. Je, ikiwa utayafikiria mauti namna hiyo, utaweza kufikia kiwango hiki cha Ubaidullah? Je, tukiwa twajua mauti yako karibu saizi hini, tutaweza kufanya machafu tunayoyafanya? Je, tutaweza kudhulumu? Je, tutaweza kuiba? Je, tutaweza kukaa bila kuifahamu dini yetu na tukajua namna ya kuipelekesha, namna ya kufanya, namna ya mambo ambayo twafaa tuyaache na mambo ambayo twafaa tuyafanye? Waambiwa siku ya Kiyama, ikiwa kuna khairi moja uliifanya, ukenda ukiiona thawabu zake, utatamani maisha yako yote ulikaa kwenye khairi ile tu. Ni kwa sababu mambo hatuyaoni, ni kwa sababu mambo twayasikia tu. Ndio hapo utakuwa waitaka pepo kwa thamani huwezi tena kuipata. Kama kile kiswa cha Juha, eh? Alikuwa akiuza ardhi barabarani, akisema nauza ardhi, nauza ardhi. Ardhi yako iko wapi? Ardhi shilingi 10 tu leo. Uza ardhi shilingi 10, huyo anawazimu. Uko barabarani uza. Akaketi, mfalme akapita, akamuona Juha huuza ardhi. Ehe, asubuhi akasema ardhi ya shilingi 10 sina haja nayo. Akaenda akilala, mfalme akaiota ile ardhi ilivyonawiri, mabustani yake, starehe zake, miti iliyomo ndani. Asubuhi akamraukia, akamwambia naitaka ile ardhi. Akamwambia ardhi shilingi 100 leo. Jana amwambia jana ulikuwa ukiuza shilingi 10, alikuwa amwambia jana hukuiona, leo ushaiona. Mwenyezi Mungu asitujalie wenye kufika mbele za Mwenyezi Mungu tukenda tukaona faida zilizoko kule, tukaona watu waliokuwa wakitenda, watu waliokuwa wakijistiri, watu waliokuwa wakihifadhi, watu waliokuwa wakitoa sadaka, wakifanya mambo katika ulimwengu, sehemu walioko na wewe sehemu na sisi hatukuweza kuifikia. Sallallahu ala Muhammad wa ali Muhammad.